Jamani, wale wanaonipa tabasamu Mungu awabariki. Wacha kununanuna wewe, maisha mafupi. Unanunanuna nini? Haya maisha uyamalizi yani. Alafu kuna vitu ni vya kuvipuuza kabisa. Vipo kama vile havipo. Unasikia kama vile hujavisikia hivi. Haya maisha ni mafupi, alafu unaishi mara moja tu. We mwaji tabasamu hivyo hivyo, mwenye miwani kama mimi. Tabasamu hivyo hivyo. Somo letu la leo ni zuri. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Ndoa ya Kikristo yenyewe ni tofauti na ndoa nyingine. Ndoa ya Kikristo imekusudiwa kuwa ya milele. Umilele wa kitu mpaka pale mwisho wake. Lewi. Sisi tunazungumza na Wakristo. Mara nyingi mafundisho yangu yote karibu niko kwenye makanisa ya Kikristo ambayo tunazungumza kulingana na Biblia. Kwa hiyo wewe ukiona kiko kinyume na wewe ni kwa sababu wewe si Mkristo, ndio maana hakikufai. Ndoa ya Kikristo. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Somo letu la leo linaeleza ya kwamba ndoa ya Kikristo ni njema sana maana mwanzilishi wake ni Mungu katika bustani ya Eden. Katika Mwanzo 2:18, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na alipomuumba Adam, alishaumba tayari na mkewe humo humo, na ndiyo maana Adam alitolewa, Hawa alitolewa kwenye mwili wa Adam. Na mimi huwa nikiongea na wanandoa huwa nawaambia hivi, ni gari gani sasa hivi liko watu wanalipenda? Eti ni gari gani? Haya, tuchukue gari lolote ambalo ni common, watu wanayo hiyo gari. Ni gari gani? Discovery. Unafikiri toleo la sasa na matoleo ya nyuma ukiliangalia kwa uzuri, lipi zuri? Alafu vice versa, lipi imara? Umeshajijibu. Mwanamke toleo la ngapi? La pili. Toleo la kwanza si mwanaume? Alafu na wanaume wanajishusha thamani, wanataka kuishi kama toleo la pili. We ni toleo la kwanza. Sawa eh? We ni toleo la kwanza. Uliumbwa wewe. Halafu Mungu anaona eti Adamu akasikia upweke. Biblia inasema wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Sasa mnakwamaga wapi kuelewa? Nyie wanawake mnaosumbua waume zenu. Umeenda pale, hata hivyo ulienda mwenyewe tan tan tala tan tan tala. Jamani, wale ambao hawajamachi kanisani mmekosa uhondo. We, kumachi kanisani raha. Watu wamejawa na kuangalia wewe, halafu una maji. We, ulikuwa unaenda kufanyaje? Ulikuwa unaenda kufanyaje? Si ulikuwa umeenda mwenyewe? Sasa zile break unavyomfungia mumeo hivi huwa uelewi ulifuata nini? Unajua kuna wanawake nao madishi hayakai sawa. Unajua kuna namna ukifunga dishi alafu upepo ukija kama hujafunga vizuri inayumba. Au wanawake madishi huwa yanayumba. Umeenda mwenyewe kwa mume, kwa baba wa watu, umefika unamsumbua. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana, watu wa Mungu? Kwa nini? Haya. Maandiko yanachora picha ya ndoa kama muundo wa msingi wa jamii ya wanadamu na familia iliyozaliwa baada ya hiyo ndoa. Na wanadamu na familia kwa ujumla wamepewa zawadi ya kuzaa watoto, kuwa na watoto, kuwakuza watoto wao na kudumisha hali ya kuheshimiana na kupendana na kutengeneza tabia za hawa wanafamilia ambao ni watoto wao. Adam na Hawa waliumbwa siku ya sita, tunafahamu, sivyo? Baada ya siku ya sita inafika siku ya ngapi? Afu watu wana maswali ya ajabu ajabu. Hivi Sabato nani nani? Jibu lake yes na no. Usiende haraka, jibu lake ni yes na no.
Sabato ni takatifu, ndoa ni takatifu, yes. Lakini haina maana ndoa yako ni takatifu kuliko Sabato. Kwani Sabato huwa tunafanya nini? Tunakwenda kumwabudu Mungu, sivyo? Ni lazima tujiweke tukiwa wasafi. Ni kweli ni takatifu, lakini ni lazima tujiandae akili na miili kwenda kumwabudu Mungu. Sawa eh? Natamani kuwa na somo na ninyi Jumamosi la bila haya madude haya, madude haya. Haya huwa siyapendi sana mimi. Yananizuia kusema vile nataka. Kwa hakika hawa watu waliumbwa siku ya sita, na baada ya siku ya sita wameoana, alafu ikaja nini? Sherehe ya Sabato. Kwa hiyo walisherehekea sherehe ya ndoa yao na sherehe ya Sabato kumwabudu Mungu wao. Mungu amekusudia mke na mume wafurahie uumbaji kwa kukumbuka Sabato katika nyumba zao. Wale ambao hawana kumbukumbu, hawaadhimishi sherehe hii ya uumbaji, uumbaji wao na uumbaji wa kila kitu walichopewa na Mungu, hawaelewi. Watu wengi leo hawasherehekei Sabato. Wale watu wa zamani wale wanakumbuka namna ambavyo Sabato ilikuwepo. Wale watu wa zamani mnakumbuka? Kwanza tulikuwa hatuvai nguo tunazovaa kila siku. Nguo za Sabato zilikuwa za Sabato tu, mnakumbuka? Alafu ni siku ya tofauti kweli. Ijumaa mtafagia mpaka barabarani, vyakula vimewekwa na maji, wakati wa wengine maji ya kuchota, maji yote yanawekwa, kila mtoto yuko very busy, raha. Alafu yanafika masaa matakatifu, mnaimba. Si mnakumbuka? Siku sita zimepita, Sabato tena karudi, shangilia roho yangu itukuze kwa busara. Itukuze kwa nini? Kwa busara. Fikiria baba umekaa kando na mkeo amekaa na watoto wamekaa, watoto wanajua kwamba ni Sabato imeingia. Hivi saa ngapi mnagombana? Eh? Sina wauliza nyinyi mnaonitazama hapa, saa ngapi mnagombana? Sabato. Kila kitu kimewekwa. Leo hii wamama wanagombana Sabato asubuhi kwenda kanisani, hawaendi mpaka wagombane. Na unajua wanagombana nini? Unajua wanagombana nini asubuhi? Unakuta hawa wamama ni wale wamama ambao ni man. Unajua nyumba ambayo ina man wawili, kwa hiyo kuna men kwenye hiyo nyumba, shida huwa ipo. Sisi ni man, hata mimi ni man, kwa maana kwamba ni mtu. Lakini man inatumika pia ni mwanaume, si ndio? Ni man. Hasa kwa nini mimi nikaitwa woman? Kwa sababu mimi sio man wa kawaida. Ndio maana mimi niliwaambia hata hapa na kila mahali nasema, namshukuru Mungu kuniumba mwanamke. Mimi sio man tu. Mimi ni a well organized man. Ni man ambaye niko organized. Wow. Raha kwa mwanamke. Kwa mwanamke raha. Mwanamke ndio kiumbe anaishi vile anataka. Raha sana. Ugali aliozoea wa udada na samaki tena chuchu, lakini siku hizi anakula kwa kuchekelea samaki walio amezoea. Mkewe amemfanya mpaka amezoea, na anakula kitu kinaitwa mchele. We mchele kule nyumbani wapi na wapi? Mwanaume anakaa chini anakula mchele. Enzi hizo wanasubiri bado chakula kiletwe, si ndio? Yaani ilikuwa kama ni bites tu, wali kama bites. Leo hii mwanaume anakula bonge la wali na anashiba kabisa. Ndio maana yanayotokea jamani. Mwanaume unakula bonge la ubwabwa mpaka unahema, jasho inakutoka. Ninamaanisha Sabato ni siku ya kusherehekea. Hata vyakula tulivyokula Sabato havikuliwa siku nyingine. Kwa hiyo kila mtoto alikuwa na hamu Sabato ifike, si ndio? Kwanza uvae nguo yako nzuri, alafu hamna kufanya kazi na mnakula chakula kizuri. Jamani, mbona wazazi msifanye hivyo? Na mtoto anaondoka na hiyo kumbukumbu ya Sabato nyumbani kwao.
Hata akienda popote anakumbuka namna ambavyo nini dini ya nyumbani, Sabato ilivyotengenezwa nyumbani. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema? Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu Mungu anaishi katikati yao. Ndoa iliyo njema, ndoa ambayo watu wanaweza wakaishi kwa kuhurumiana, kwa kusameheana, ni ndoa ambayo pembe tatu: Mungu, mume, mke. Ile sehemu ya Mungu, kama hajakaa Mungu ni lazima kikae kitu. Asipokaa Mungu, msipomweka Mungu kwenye ile sehemu ya Mungu, anakaa shetani. Na akikaa shetani, nini huwa kinatokea? Shetani yeye ni muharibifu. Mkimruhusu aingie nyumbani kwenu, anachofanya shetani ni hiki: anajitanua, anajitanua mpaka ile nyumba mliojenga hata kama gorofa, mama kule juu hakumtoshi, au baba anashuka chini kwenye floor ya chini hakumtoshi. Baadaye unajua kinachotokea? Mi kama ndio hivyo basi mimi naenda kwetu jamani. Hivi baada ya kuolewa kwenu ni wapi? Hivi mimi nina kwetu? Mimi kwetu ni pale pale kwa Urio, tunabana na pale pale. Pale pale mimi ndio kwangu. Pale pale mimi ndio kwangu, sina pengine. Mama Ellen White, mwandishi wa vitabu vingi sana vya kiroho, mambo ya familia na malezi, anaiweka ndoa kama inavyopaswa kuwa anaposema uhusiano wa familia ni wa karibu kabisa, wa huruma na mtakatifu kabisa kuliko uhusiano mwingine wowote duniani. Ni ukweli. Nikisema hivi baba na mama mnanielewa. Unaweza ukakaa vile unavyokaaga kwa mtu yeyote. Sinawaona wanaume hapa, sema mwenyewe. Vile unavyokaaga vile, unaweza kukaa kwa mtu yeyote? Kwa kaka yako unaweza kukaa vile? Kwa babako hauwezi, si ndio? Lakini angalia ulivyo kwa mkeo. Ndivyo ilivyokusudiwa kwamba ndoa iwe namna gani? Ya watu walio karibu sana, watu ambao hawaoneani aibu, watu ambao kila mmoja anajitahidi kufurahisha mwingine. Ndoa ni taasisi takatifu ambayo Mungu anaitumia kuandaa raia wake wa mbinguni. Ukikosea kwenye ndoa, umekosea na itakugharimu maisha yako yote. Tunasoma katika fungu ninalolipenda sana kwa ajili ya vijana, Maombolezo 3 na fungu la 27. Mithali 11, Zaburi 11 fungu la 3 linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ili jengo liwe imara linategemeana na msingi mlioweka. Wakati mnaposana, mliposanaje? Kwa sababu tu ni handsome, kwa sababu tu ana pesa, ulimkubali bila kufikiria watoto wako, bila kufikiria umilele wa familia mnayotaka kuanzisha. Ninyi vijana msikosee. Kosea vitu vyote, usikosee kwenye ndoa. Ukikosea taaluma utabadilisha, sivyo? Ukikosea biashara unabadilisha. Ukishakosea kwenye ndoa je? Umeumia kwa sababu ina madhara, sio wewe tu inayokudhuru, inawadhuru wote waliokuzunguka hapo. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Ndoa ya Kikristo ni njema sana kwa sababu kwenye hiyo ndoa ndiko Mungu ameahidi kuwapa wanandoa zawadi. Alipomaliza kuwafungia ndoa, akawaambia zaeni mkaongezeke. Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu Mungu ameweka uumbaji ndani yetu. Ni heshima ya namna gani? Ndio maana naumia nikiona mtu anachezea watoto. Yaani Mungu amekuheshimu, amekupa watoto, waoneshe njia ya uzima, wewe unawaonesha njia ya wapi? Ya motoni, lakini unawaleta kanisani. Kuna kitu uelewi. Kanisani walete tu sana. Haitengenezi watoto wako kama unavyofikiria wewe. Watoto wanatengenezwa maisha yenu ya kila siku kuanzia kule nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tunajifunza kwamba mtoto anaanza kuombewa kabla hajatungwa na anaanza kulelewa akiwa ametungwa tumboni. Kule tumboni mtoto anaelewa. Unamkumbuka Mariamu alivyomtembelea Elizabeti? Mtoto aliruka kwa furaha tumboni.
Kule tumboni mtoto analia, mtoto anacheka, daktari anajua. Na kule tumboni mtoto kwa kupitia mama, mtoto anahuzunika, mtoto anafurahi, mtoto anajua kwamba baba ananipenda, mtoto anajua tangu hajazaliwa, anajua kwamba baba alinipendi, maana kila likiwa karibu na mama, mama yangu analia na mimi naye nalia. Na ndio maana siku nyingine mwe mnafanya huo mchezo, siku nyingine mkiniita tutafanya. Wale wa baba wote wenye watoto wadogo wale, chini ya mwaka, chini ya miaka miwili, mpe ambebe mtoto wake, uone dakika 5 nyingi. Kitoto kinafanyaje? We baba uonege na aibu. Mtoto wako mwenyewe afu analia ukimbeba. Hiyo ni kuonesha kwamba huna uhusiano naye. Lakini jina linaitwa na nani? Jina ni la nani? Na ndio maana jamani, wa baba na ninyi wekezeni kwa watoto kama wamama wanavyowekeza. Hivi mnajua, wafuatilieni wazee muone. Wazee, usifikiri kwamba wazee wanakufaga hivi na kupata mapresha hovyo hovyo. Wakizeeka wanakuwa wapweke. Mama aliwekeza kwa watoto, kwa hiyo watoto wamemkumbatia mama yao. Alafu baba anakuwa mpweke. Baba we unabaki tu, shikamoo baba, unaendeleaje? Hakuna story, maana hamkuwa nazo tangu zamani. Na ndio maana unakuta wamama watu wazima wana safari, tena haendi kwa basi, anaenda kwa ndege. Yuko Dodoma, akifika Dodoma wale wa Mwanza wanaona, hawe mama yuko kwako, haiwezekani bwana, tiketi ya ndege nyingine. Bwe babu, unajua unabakiaje? Babu, sasa watoto wamesema niendapo na Mwanza. Sasa utasema nini? Ehe, haya. Lakini samani, hivi wale kuku wangu umefungia babu? Alafu kuna yule aliyekuwa anatotoa yule, uangalie vifaranga vitaliwa babu, umesikia? Ndio unabaki wewe. Baba wekeza kwa watoto pia. Na wababa ndio wanaowekeza kwa sababu wanalipa ada. Sawa, matumizi yote nyumbani, wamejenga nyumba tunaishi, lakini wanakosea padogo tu. Ngoja niweke akiba, tutakuja huko nako. Mnakosea mali padogo tu. Unamwamini wakati Mungu amesema ishi naye kwa akili. Mwenzio anakufanyia fitina ya hivi hivi kwa wanao. Hey. Yaani nikwambie baba, leo huyu mtoto wako, yani amenitia aibu. Baba unatafuta fimbo, chapa mtoto. Akishachapa mtoto anaenda kwa nani? Afu mama anamwambiaje? Mimi huwa nakwambia babako mkali, ona sasa. Mtoto anaona libaya ni nani? Lakini hata hivyo mbaya wake ni nani? Ni mama. Haya. Sikia. Bila kujali ni muda gani wanandoa wameishi pamoja na ni kiasi gani wamejitolea kila mmoja kwa mwenzake, si jambo la ajabu kwa mmoja wa wanandoa au wote wawili kusema jambo ambalo linaeleweka vibaya kwa mwenzake. Yaani hicho ni vitu vinavyotokea. Haijalishi mmeishi miaka mingapi, ninamaanisha hata kama ndoa ni ya miaka 30, miaka 40, miaka 50, kwenye ndoa hakuna siku mtasema kwamba sisi tunaweza. Ipo? Hapana, haipo. Ni vigumu sana. Na ndio maana siku tu ya kufunga ndoa, we ni chuo gani unapewa certificate mara ya kwanza pale pale, shika. Shika certificate yako. Umehitimu huku hitimu utajua mwenyewe. Shika nenda. Tumepewa mfano wa wanandoa wawili hapa. Willy pamoja na mke wake. Willy na Elaine. Eti hawa wanandoa, Willy mwanaume huyo aliona kwamba ni kazi ya mke kila siku kutandika kitanda. Si hata huku kwetu Afrika ni hivyo eh? Sasa siku moja yeye tena yeye ndiye anachelewa. Ameamka ameenda kwenye mazoezi na mke ameamka akaenda zake kazini. Kurudi akakuta kitanda hakijatandikwa. Na alikasirika. Lakini sasa mke wake alivyolipokea, hakulipokea. Unajua mimi siku zote huwa nafundisha kwamba ukiona watu wawili mmegombana, aliyesababisha kugombana sio yule aliyekosea. Ni wewe ambaye umekosewa. Na huo ndio Ukristo wenyewe sasa. Ukosewe alafu wewe unyenyekee. Kwa hiyo nini kimetokea? Huyu mwanamke sasa Alimsaidia mumewe kuhusu changamoto na maoni yake. Alionyesha kwamba baada ya kuwa wameoana kwa muda mrefu, ingekuwa rahisi kwake pia kutandika kitanda na si vibaya. Na hivyo ilimchukua muda huyu mwanaume kuelewa kwamba haijaandikwa popote kwamba huyu mama tu ndo atandike kitanda. Na baadaye mwanaume akaelewa, akamwambia mkewe, sitatandika leo tu, nitatandika sasa, nitakuwa natandika siku zote. Kuna mambo baba, unaweza tukaepusha ugomvi, ukaepusha tu shari. Acha kujiwekea kwamba ni lazima mke wangu afanye, ni lazima mume wangu afanye. Kuna mambo yanaweza yakawaepusha na magomvi. Sawa watu wa Mungu? Kutandika tu kitanda watu wanagombana. Nimewahi kushuhudia dawa ya meno imewafanya watu wakagombana sana. Dawa ya meno si mnaijua? Ni ugomvi mkubwa. Nini kimetokea? Wababa wengi wako rafu. Wengi, sio wote, wengi. Dawa ile wamama wengi tunataka iminywe kuanzia huku mwisho, si ndio? Vipi ukiikuta imeminywa minywa katikati hovyo hovyo? Wamama hatupendi eh? Sasa huyu baba akisha chukua dawa akiswaki, mke anakuja anairudisha sawa. Alafu anamwambia dawa inapaswa ikae hivi. Akija kesho anaminya hovyo hovyo. Mwisho wake ugomvi mkubwa. Kisa ni nini? Ni dawa. Hata hivyo si ni ujeuri tu wa huyu baba? Kwani kuisogeza hivi dawa kuna shida gani? Lakini pia hata hivyo huyu mama na yeye sasa una aina ya mtu wa namna hiyo. Kwani lazima mgombane? Si uende tu uiweke vizuri inavyotakiwa kuwa. Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu kuna umoja wa kiroho kati ya mume na mke na unaotegemea agano lao. Utasoma Malaki 2:11 mpaka 14. Basi ndoa imejengwa juu ya Mungu mwenyewe. Ndoa ya Kikristo inachukuliwa kuwa ya heshima inayoendeleza majukumu. Moja, watu wawili au familia ishirikiane. Mbili, kuwa na furaha kupitia hawa wenzi wawili, kupitia mapenzi na kuzaa watoto. Lakini tatu, kutumika kama msingi wa malezi na usimamizi wa familia. Mnapokuwa na watoto pale nyumbani, baba na mama, hawa watoto wanawafanya muwe na furaha, muwe na furaha sana. Hasa baba akijua wajibu wake. Kuna wababa akitoka kazini anakaa hivi. Mnaangaliaga nani? Ngoja nikumbuke, mnaangaliaga CNN, nini tena? BBC. Semeni basi mnachoangaliaga kwenye TV. Nini tena? Mama na watoto wadogo, kazi zimerundikana. Baba angeweza kuchukua watoto hawa wavulana tena wenzako, ukawaogesha, ukaweza kuwalisha, wakati mama ananyoosha nguo zako na za watoto za kesho. Lakini baba amekaa tu. Mama anafanya kazi zote, jasho inamtoka mpaka amechoka, mpaka anaburuza kiuno, si ndio? Alafu yeye alikaa ametulia, anakusubiria wakati akudake kama mwewe na kifaranga akunyakue juu juu. Wakati huo mama amefanyaje jamani? Amechoka. Mwege mnaelewa na nyie. Acha kuiita ndoa yako kama iliyoshindwa. Jamani, ulimi huumba. Ulimi unafanyaje? Acha kujiumbia shida. Mke wangu, mimi mke wangu ana tabia hii, mimi mke wangu, mimi ndoa yangu kwa kweli nakaa tu watoto. Unaiumba, unaumba, umba mema. Nimezoea kusema hivi, kuna ua la waridi tunalipenda sana, rose. Lile ua lina miiba, sivyo? Lakini tunalipenda sana. Kwa nini? Kwa sababu ya harufu yake na yale maua yake yanavyochanua. Huwa hatuangalii miiba, sivyo? Usiangalie miiba kwa mwenzi wako. Kanuni ni hii: kadri unavyotafuta mabaya yake ndivyo unavyoyaona mengi sana. Ukitafuta mabaya yangu, mimi ni mwanadamu, ni mengi mno, mengi mno, utakosa pa kuyaweka. Lakini pia ukitafuta mazuri yangu ni mengi. Sasa we chagua unataka nini. Kadri unavyotafuta vimakosa kwa mwenzi wako vidogo vidogo, ndivyo utakavyoviona. Unaonaje ukiignore hayo makosa alafu uangalie tu vile vizuri? Na mimi huwa nawaambia wamama, hasa wakija kunishtakia, nawaambia ni kweli mume wako amekuwa mbaya, yaani tangu siku ya kwanza amekuoa alianzisha ubaya. Sasa ni nini paliharibika wapi?
Haya basi, yeye hana uzuri hata mmoja. Mbona amekupa watoto? Si ushukuru basi hata kwa ajili ya watoto? Au watoto ni wako? Eh? Si ni mbegu zake alipanda, ni watoto wake hao aliweka kwako, ukamtunzia, ndio hao. Shukuru. Sisi wanadamu ni wa ajabu sana. Mtu anaweza akafanya mazuri 8, akafanya mabaya mawili tu. Hayo mabaya ndio tunabeba juu. Mungu atuponye. Tuanze kuangalia mazuri. Tuanze kuangalia mazuri ya wenzi wetu. Hakuna mtu mwenye mabaya tu. Na ukiamua kuya-ignore utaishi kwa furaha tu. Kwa hiyo acha kuiita ndoa yako mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wa mwanadamu umeumbwa kuamini kile kinachoambiwa. Yaani maisha unayoishi ni wewe ndio umeyafanya yawe hivyo. Ulijiambia mimi maisha yangu mimi ni maskini, umepatia. Umepatia kabisa, umepatia. Sawa eh? Lakini mtu mwingine anasema ni kweli sasa hivi sina kitu, lakini mimi sikuumbwa kuwa maskini. Baba yangu ana vyote na nitatoka siku moja. Tena biashara hii ya karanga. Kuna mtu kule Same magari yake yalikuwa yanaitwa makaranga. Nani aliyewahi kuyaona enzi hizo? Alianzia karanga. Ah, we uliyaona eh? Karanga ile. Kwa hiyo inategemeana we unavyojiumbia. Yaani ndoa kwa kweli, ndoa ni mbaya, tuishi tu. Ndoa kwa kweli, umepatia, ndoa ni mbaya kwako. Wenzako tuna enjoy kwa raha zetu. Hakuna ubaya wowote. Sawa eh? Wanandoa wanaiona ndoa yao kama glasi iliyojaa nusu. Ya, vile unavyoona wewe, hivyo ndivyo itakuwa kabisa. Nenda. Yaani mimi huyu mwanamke kuna siku mimi nitamkimbia. Kuna siku mimi nitamuacha. Usiseme hayo maneno. Hata iweje, nilimuoa nampenda. Nampenda mke wangu pamoja na mapungufu. Utaona mnaishi. Omba pamoja na mke au mume wako kwa ajili ya ndoa yenu kila siku. Kila namna gani? Mungu muumbaji wetu aliiumba ndoa. Kwa hiyo sio tu hekima, bali ni muhimu sana mweka yeye katikati kama nilivyowaambia. Yaani mtengeneze bondi na Mungu wenu pale katikati. Nawaambia wanandoa hivi kwamba huyu mwanamke amezaliwa kwao, nimezaliwa kwetu na mila za kwetu. Mwanaume amezaliwa kwao na mila za kwao. Katikati yangu na mume wangu, mila zangu zife msalabani, mila zake zife msalabani. Gundi ya Yesu ituunge sisi wawili. Hapa katikati Yesu awepo, ndiye atuunge sisi wawili. Kwa hiyo ndoa yenu Yesu akiwa katikati, nini kitatokea? Kitatokea mambo mema. Anapokukosea unakwenda magotini. Niliwagusia hapa jana. Usimwambie Mungu mbadilishe mke wangu, mbadilishe mume wangu. La, mwambie Mungu nibadilishe. Unaenda magotini, unamwambia Mungu asante kwa ajili ya zawadi ya mume. Jamani, hivi mnajua kuna wanawake warembo huko mtaani? Niongee kwanza na wanawake. Kuna wanawake wazuri huko nje. Wewe mwenyewe mwanamke unamwangalia mwanamke mwenzio unasema mashallah, Mungu ameumba mwanamke mzuri. Alafu wewe umepata bahati. Umepata bahati ya kupata mume. Mara nyingine basi tujiangaliage kwenye kioo. Ukicheka kaa unalia, huyo baba wa watu kakupenda, kakuonea huruma, anakupenda mwenyewe. Alafu ndio unacheza na hiyo ndoa. Kwa nini usifanye amsha amsha ya ndoa yako iwe nzuri? Na unafikiri wanaume wanaangalia uzuri kwao ni nini? Uzuri kwao ni kitu tofauti. Mwanaume anaweza akapenda lips tu peke yake, na mwingine akapenda mguu tu kama wa Mama Mbaga, mguu tu haimuhusu. Yaani yeye amependa mguu tu. Wanaume ni viumbe wa ajabu sana. Ha? Ni mguu tu. Siku moja niliuliza mahali fulani nikiwa kwenye semina, ehe, mwanaume wewe umempendea nini mkeo? Mmoja alituacha hoi, akasema mimi nimempendea kichwa. Kichwa chake kilivyokaa hivyo tu. Amependa hivyo tu. Wengine ni hilo umbo, wengine hana shida na umbo, hana shida kabisa. Ana shida na macho yalivyokaa, hana shida na kitu kingine. Halo, tengeneza ndoa iwe tamu. We unaweza, unaweza kabisa. Omba pamoja na mwenzi wako.
Tunasoma katika Waefeso 3 fungu la 20. Neno la Mungu linasema yote kwa wingi zaidi kuliko tunavyoweza kuomba au kufikiria, kulingana na nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Pia tunawapa changamoto wanandoa kuamini kwamba Mungu yupo. Mnapozungumza ninyi kwa ninyi, Mungu yupo katikati yenu. Msiogope, zungumzeni. Biblia inasema hila imo mioyoni mwa wafikiriao maovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna nini? Kwao kuna amani. Kaeni chini mfanye mashauri. Je, huwezi kumtendea mwenzi wako wema? Mungu anaahidi kwamba ikiwa tutamtafuta kwa unyenyekevu tunapoomba, atatusikia, atatusamehe na atatuponya maumivu yetu. Hivyo katika ndoa nzuri, wenzi huomba pamoja kila siku. Hivi mnajua Mungu anajua kwamba ninyi ni mke na mume? Shika mkono wa mwenzi wako, omba. Mnashikana mikono, mnaomba. Mimi mara nyingine tunakumbatiana kabisa na Urio, na ndio tunaomba. Tunaweza tukakumbatiana kama hivi wakati nasafiri, tumekumbatiana akaniombea. Alafu ndipo nikaondoka. Ni Mungu anajua kwamba yule pale ni mume wangu. Ombeni pamoja. Shikaneni mikono muombe. Ombeni pamoja bila unafiki, bila kinyongo. Na mkijizoesha kuomba kila siku, utashindwa kuwa na kinyongo na mwenzako. Si haitawezekana? Alafu eti nyie mkikosana wiki ya muombi na ibada inakufa. Wiki nzima mnakaa na shetani hapo nyumbani. Hapana. Jifunze na kufanya stadi za mawasiliano. Wasilianeni. Wanandoa, wasilianeni. Kila mwanandoa anahitaji kuwa tayari kufanya marekebisho katika mitindo yao ya mahusiano na mawasiliano. Wasilianeni. Migogoro mingi hutokea katika ndoa kwa sababu ya wanandoa kutokuzungumza. Zungumzeni. Wanaume wao hawapendi kuzungumza. Kwa hiyo hata kama kosa limetokea, wakati mwanamke anataka muongee mlisawazishe, wanaume huwa hawapendi. Unajua wanaume kutokupenda kwenu maana yake unafunika lile kosa. Ni kama unachukua udongo unaweka juu ya majani, alafu unatengeneza tuta ili upande mboga. Yale majani ya chini yatatoka. Shida imetokea, zungumzeni. Tupeni nafasi wanawake ya kuzungumza. Si mnajua tuna maneno mengi. Mwambie mkeo, hebu kaa hapa, hebu zungumza mke wangu leo. Huyo mama aseme, hamu yake yote ishe. Alafu unachuja, pumba ziko humo humo, chenga ziko humo humo. Unaangalia ya ukweli yamo, ya uongo yamo, maana sisi tunatumia hisia. Siku ile ulinifanya hivi, unaangalia pumba kabisa. Basi samahani mke wangu. Basi samahani. Na mnaanza upya. Na sisi wamama huwa tunajisikiaje? Umetoa mzigo. Lakini unakuta mama mizigo ametembea nayo na baba hataki waongee. Kwa hiyo huyu mama ana mzigo. Utasubiria siku moja huyo mama akizeeka ndio utaelewa. Umeshamwekea mizigo ana mingi. Utajua hujui. Mama akikasirika, wa baba wanafahamu, utajua hujui. Usiku kwako utakuwa mrefu. Gundua nafanya kile ambacho mke wako au mume wako anapenda. Acha kufanya asichopenda. Ndoa ya Kikristo ni ile ambayo unamjali mwenzako. Achana na vitu ambavyo hapendi. Na hapa ndipo tunapokosea. Kila siku huyo baba anasema hilo jambo hilo hilo moja, mama unaendelea kufanya. Kila siku mama analalamika kuhusu jambo fulani, baba unaendelea kufanya. Kwa nini usiache? Kwa nini usiache kufanya mambo ambayo mwenzi wako hayataki? Lakini pia nikwambie na wewe ambaye mwenzi wako hataki kuacha yale unayomwambia, Biblia inasema hivi, usishindane na mtu ikiwa hakukudhuru. Usishindane na mtu bila sababu, Mithali anasema, ikiwa hakukudhuru. Kama hicho anachofanya na wewe hupendi, hakikudhuru popote na hataki kuacha, basi ifike mahali nyamaza kimya, ataacha tu mwenyewe. Anza kukifurahia. Mchungaji mmoja tukiwa miaka hiyo, mimi napenda kusafiri. Nilikuwa napenda, sio sasa, maana sasa hivi nasafiri sana, mpaka sasa imekuwa kero. Nilikuwa napenda sana kusafiri. Kwa hiyo ile mikutano enzi hizo Thisdaso nilikuwa nazunguka nayo sana. Kila nchi nilikuwa nimo. Tukiwa Uganda, mchungaji mmoja kutoka Marekani Sasa hivi ni marehemu, nimeambiwa. Alitupa kisa chake na mke wake. Anasema alikuwa na mke ambaye wanagombana kila siku na ni mchungaji baba. Kwa nini? Mama anavaa nguo ambazo ni aibu kwa mama mchungaji kuvaa. Unajua kuna nguo ukivaa, jamani sikieni, mavazi yanatambulisha tabia yako ya ndani. Mimi hata kama sikujui, ila tu unavyovaa na kujua we ukoje. Sawa eh? Sasa usipende kuvaa kila kitu kwa sababu inatambulisha tabia yako. Yaani mimi natokea huku nje. Sasa anavaa nguo mapaja yote yako wazi. Alafu unajua hizi nguo ambazo hazina adabu. Mtu anajua kabisa umbo lake, lakini anaenda anafunga, kama ni kisketi amefunga makalio, kama anaenda kuyauza. Alafu watu wamekaa, kanisa limejaa, na kiatu chake chenye kelele ndio anapita sasa. Kwa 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 mpaka mbele kwa mama wachungaji. Kanisa lote Anasema ilikuwa inamuuma kweli. Anaweka marasta mpaka hapa mama mchungaji, mirasta kama yote, miwigi kama yote, kama zimwi. Manake miwigi kazimwi tu. Au wewe unaonaga unapendeza? Wigi. Wigi utapendezaje sasa wakati nywele sio zako? Wewe nywele kwani zako zile mpaka upendeze? Alafu wanaume walivyokosa akili, wanaume wengine jamani, kuna wanaume kweli madishi yanayumba. Eti mke wangu umependeza. Jinga kabisa. Atapendeza na manywele ya waliokufa. Aache kupendeza na nywele zake akapendeza na manywele ya watu. We baba ukoje? Lakini wewe naongea na wewe huko kwenye kamera, wewe huko huko naye nitazama huko. Hamuelewi madhara yake. Ndio maana nenda ukatafute zile wigi, hasa zile ambazo zina bei kubwa zile, sawa, zinapatikanaje? Hautathubutu kuchukua mapepo uweke, alafu unalalamika ndoa yangu, ndoa yangu. Sasa mapepo uliokusanya uyalete nyumbani, yatakuacha bure. Yanakuharibu wewe, ndoa yako, wanao. Kwanza aliyekwambia ukiweka unakuwa mzuri nani? Ukiwa mzuri we mzuri tu. Halafu hata hivyo mpaka unapendwa. Yaani mpaka Urio ananipenda. Kwake mimi ni mzuri. Sawa eh? Alafu namwambiaga jamaa, kwani umenipendea nini? Hajawahi niambia. Ni huu ufupi, umenipendea nini? Hata hivyo nikwaga mrembo wewe. Kama hivi niko bibi, niko hivi, nilivyokuwa msichana nilikuwaje? Mchezo, nilikuwa mrembo eti. Sio saizi nikienda mbele kama narudi nyuma. Jamani. Uzee mbaya. Uzee ni mbaya. Watu wa Mungu, tumieni kanuni. Sheria ya dhahabu ya Mathayo 7:12. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi mwanaume, mume, yale unayotaka mkeo akutendee, mtendee. Mama, mke, yale unayotaka mume wako akutendee, mtendee. Huwa hawana mambo makubwa wanaume. Anataka heshima, respect. Usimuongee naye kama unaongea na mtoto wako. Hata mtoto unatakiwa uongee naye kwa heshima ili kutengeneza tabia yake. Sio kila maneno lazima umwambie. Chunga mdomo wako, sio kila kitu lazima useme kwake. Hapana. Watu wa Mungu, sameheni mara kwa mara, msameheane. Sikia, siku ya anniversary yenu, wale waliofunga ndoa wale, tupungiane mikono. Mungu awabariki. Wale walioingilia madirishani, msikilize kwanza. Wale walioolewa, funga twende. Yaani binti, we ni mbaya kiasi gani mpaka uolewe funga twende? Kuvaa shera kuliko na utamu wewe, kuvaa shera raha. Alafu we mtu anakuambia eti I love you kwenye giza, I love you. Wacha ujinga wewe. Twende ukaniambie mbele za watu kanisani. Ndio. Eti mwanaume anakuambia kwenye giza nakupenda. Sawa, ushaniambia kwenye giza nimesikia. Twende sasa mbele za watu. Kanisa limejaa kama hivi. Halafu aniambie mbele za watu kwamba unajua nakupenda. Na mimi natoka pale kwamba kweli nimependwa mbele za watu. Mabinti mnakwama wapi? Hebu sikia. Siku yenu ile mliofunga ndoa ikifika, mimi na mume wangu tunafanya hivi. Tunakwenda mahali patulivu, tunakaa tu wawili. Halafu Tunakumbushana mambo ya zamani, mambo mazuri ya zamani. Alafu tunaambiana kwamba tumesafiri mwaka mzima. Inawezekana nimekukosea, mimi ni mwanadamu, naomba unisamehe. Na yeye atasema hivyo hivyo. Halafu tutashikana mikono, tunamwambia Mungu asante kwa kubariki ndoa yetu, karibu tena utembee pamoja nasi mwaka mwingine. Hakuna siku mtakuwa na miaka mingi, kila siku ninyi mtakuwa wapya. Sawa eh? Ile siku yenu ikipita msiipotezeni ya maana. Wengine hata wanashtukia ilishapita na hawajui. Hebu tuma, umeshindwa kabisa, mtumie mwenzako ka message kazuri. Sawa eh? Mtumie ka message kazuri. Jamani, tumieni simu hizo kufanya nini? Kufanya kuchochea tena ndoa yenu, kuchochea tena mapenzi yenu. Msameheane. Tatizo limetokea, mwambie nimekusamehe. Nilikutana na mtu mahali fulani, nakutana na watu wengi, lakini huyu aliniambia kitu kigumu sana baba mume wake alichomfanyia. Nikamwambia ni kweli amefanya kitu kibaya, lakini unafikiri kati ya wewe na yeye nani anaumia? Akasema ni mimi. Nikamwambia basi leo fanya maandalizi mazuri kama alikuwa safari, alafu akija aone badiliko, tabasamu hata kwa kujilazimisha, umkaribishe na chakula uandae kizuri, na akishakula umpe tena ale vizuri. Si unajua baba wanakulaga mara mbili mbili. Nyewe vijana ambao hamjaoa, baba zenu wakilaga pale sebuleni afu wanakulaga tena chumbani, huwa washibi pale, wanakula tena, tunawapa. Mpe tena ale ashibe, alafu mwambie nimekusamehe. Anasema mama, hiyo ni rahisi. Namwambia kabisa. Utaona we umetua mzigo mkubwa na yeye pia. Mwambie nimekusamehe. Alifanya hivyo. Anasema unajua nimekaa miezi miwili hatuongei, nina mzigo, lakini nimetua mzigo rahisi. Mwambie tu nimekusamehe. Usisubiri aje kuomba msamaha. Tunazungumza ndoa ya Kikristo. Sawa eh? Usisubiri aje kuomba msamaha. Watoto hawa wanavipenda. Sikia. Kuna mithali inasema kicheko ni tiba nzuri. Chekeni kwenye ndoa. Mimi hata nikipiga simu nimezoea kumuuliza mume wangu, leo umecheka bado? Anasema nani anichekeshe Debora, na wewe haupo. Nampa moja anacheka mbavu. Chekeshaneni, mcheke. Hiyo ni tiba. Sawa eh? Msiishi kama mtu na baba mkwe, ninyi ni mtu na mume. Chekeni. Chekeni na watoto wenu pia. Sawa eh? Chekeni. Mna grupu lenu la familia, litengenezeni lile la kucheka, chekeni. Mimi nikiona grupu la familia limekaa kimya, limepooza, natafuta picha ya utotoni ya ajabu ajabu, labda walikuwa mtoni. Mume wangu alikuwa anapenda sana watoto. Kwa hiyo alikuwa anaenda nao porini, anaenda nao mtoni, ana picha, tuna picha nyingi sana za watoto. Kwa hiyo natoa kituko, picha moja ya kituko narusha. Watu wanacheka. Chekeni, kucheka ni dawa. Sawa eh? Kicheko ni dawa, watu wa Mungu, chekeni. Tunawaambia wanandoa kutafuta mambo ya kucheka na kuacha kufikiria mambo madogo madogo yanayoudhi. Chekeni. Tena masuala mengi ya wanandoa yanayowapata katika ndoa ni tabia za kibinadamu. Hivyo wanaweza kujifunza kucheka kwa makosa yasiyokusudiwa. Ndoa nzuri itajaa kicheko. Chekeni, isipite siku hamjacheka. Alafu mtumainini Mungu kila siku ya ndoa yenu. Inawezekana kuna matatizo yanaweza yakatokea, ni ubinadamu, maisha uchumi unasumbua, sawa eh? Watoto labda shule mambo hayaendi vizuri, lakini hebu jengeni matumaini kwa Mungu wenu. Aminini ahadi za Mungu, mtaona mambo yanaenda. Ni usiku sasa, hebu tengeneza ndoa yako iwe yenye furaha. Kama mwenzi wako yuko mbali, ukirudi mtumie message nzuri. Tuma ka message katamu. Kwani wewe unasubiri message nzuri kumwandikia nani? Unamwandikia nani message tamu? Mwandikie mpenzi wako, mume wako, mke wako, mwandikie message nzuri. Kuna watu hawaandiki message nzuri kabisa. Hata siku tukiambiana hapa, hebu andika message ya mapenzi kwa mumeo, mwanaume kule atashangaa, ulikuwa unamtumia nani? Ugomvi, kwa sababu hajawahi tumiwa. Kwa nini usimtumie? Vivyo hivyo na wanawake, mtumie message nzuri, sawa eh?
Tumeni message nzuri, ombeaneni, halafu msameheane. Usimuone mwenzako kama adui yako, la, ni shetani nyuma yake, si yeye. Msamehe ili muishi kwa furaha. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.
Fadhili, njoo tuongoze wimbo vitu vyote ni sawa panapo pendo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wale waliokopo kwenye ndoa, tunakumbuka mara ya mwisho tumetoka outing anniversary ni lini? Au tunatumiana message tu? Hebu tunuie mwaka huu tutoke jamani. Wababa mtutoe basi. Na wamama wasipotutoa basi na sisi tuwatoe. Mfanye tu surprise. Hata sehemu tu ya chips yai tu. Siku hiyo sasa ndo kawanga kale kanaanza, unaweka na kayai na kakuku, si ndivyo? Tunaunganisha na viprotein hapo. Jamani, outing ni njema, inatusaidia sana. Na tuzawadi basi mtununulie nunulie. Si ndivyo eh? Sawa. Tutajikumbusha wimbo wetu, vitu vyote ni sawa. Natumaini kuna vitu vingi hata vijana wamepata. Mafundisho haya vijana yanawahusu sana kwa sababu wao wana nafasi ya kujifunza zaidi kwa sababu bado hawajaingia. Yaani kama tulivyosema tunajifunza vyakula kabla ya magonjwa. Sasa vijana ndio wapo kwenye vyakula, kwenye kinga. Sababu wanavyoingia wanaelewa misingi vizuri. Kuna vijana wameingia kwenye ndoa lakini hawakupata bahati ya kupata mafundisho. Kwa hiyo yachukulie kama hazina utakayoitumia baadaye katika maisha yako ya ndoa, muda huu ambao kina Mama Debora hawatokuwepo na itabidi wewe ndio uwe kiongozi wa familia na ndoa yako. Basi Bwana atubariki, tuweze kusimama tuimbe wimbo beti wa kwanza na wa mwisho, alafu tupate ombi.
Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale mashaura nyumbani, siku zote salama panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. E Yesu niwe wako, wako kabisa, ndipo patakuwepo pendo nyumbani. Nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo
Salama panapo pendo. Naomba mzee utukabidhi.
Tuombe. Haleluya, Mtakatifu Yehova ushie mahali pa juu mbinguni. Tunasema asante kwa jioni ya pekee, mahali ambapo mtumishi wako amezungumza nasi, ametufundisha, na yumkini Bwana kila mmoja kwa namna yake ameguswa kwa namna ya pekee. Na kupitia uzoefu huu wa leo Bwana ukaende kuboresha familia zetu, kila mmoja ukapate kumgusa, na kama ambavyo tumeimba Bwana ukawe kati yetu katika nyumba zetu pakajawe na pendo. Nikabidhi jioni ya leo tutakapotoka mahali hapa Bwana ukatembea pamoja nasi, na kwa neema yako turejeshe tena kesho tukaendelee kujifunza katika neno lako ili familia zetu zikazidi kuimarika. Tumkabidhi mkononi mwako mtumishi wako Mwalimu Debora, kaendelee kumpatia afya njema, kaendelee kuimarisha, kampatie neno la kuja kuzungumza nasi jioni ya kesho. Tembea nasi sasa, maana tumeomba yote tukitumaini katika pendo la Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, furaha nyingi.
Naomba tu unisamee. Ukinisamee nikikosa tena, nimekosa mara ya ngapi? Mara ya kwanza. Sasa ni lini zitafika mara 490? Shida yetu ni kwamba hatuna msamaha nyumbani. Ndio maana alilokosa leo unalikumbusha na la juzi na la juzi. Hiyo ndio shida yetu. Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu ina msamaha wa mbinguni. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kuunganisha kurejea madhabahuni na shangwe ndani ya Yesu. Mafungu yetu tuliyopewa ni mafungu mimi ninayoyapenda sana. Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia fungu la 4 mpaka la 9. Ni mafungu ninayoyapenda kwa kweli. Anasema hivi: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Anasema na maneno haya, maneno yepi? Hayo ya kumpenda Mungu kwa nguvu, kwa roho, hivyo. Na maneno haya ninayokuamuru, hayo maneno ya kumpenda Mungu, yanasema yafunge. Anasema ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Hayo maneno hayo yawe kwenye moyo wako. Hivi moyo tunaosema ni huu au ni huku? Moyo ni hapa, ni huku? Hayo maneno ya kumpenda Mungu yatakuwa katika moyo wako. Alafu yakishakuwa katika moyo wako, nini kinafuata? Hayo maneno yakiwa kwenye moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Fungu la 8, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Haleluya. Sikiza, Mungu wetu ndiye mmoja. Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, hisia zako zote uziweke hapo, kwa nguvu zako zote, katika kazi zako zote unazofanya mtangulize Mungu. Alafu na kwa nini tena? Na kwa roho yako yote, ibada yako yote umpatie yeye. Ukishampenda Mungu sasa, hayo maneno hayo yakae kichwani mwako, yanase. Yakishakuwa kichwani, wafundishe wanao. Kwa nini hatuwafundishi watoto wetu hayo maneno? Ni kwa sababu hayapo kwetu huku. Na unajua anamaanisha nini anaposema wafundishe watoto wako? Kwamba watoto wanajifunza kwa kuona zaidi kuliko kwa kuambiwa. Kwa hiyo haya maneno ya kumpenda Mungu yakiwa moyoni mwa mzazi, atayaishi, ndicho tu anachotaka. Nikisha yaishi, watoto wangu watakuwa tu wanafundishwa na mimi kwa maisha ninayoishi. Ukijifunza habari za Yokebedi. Yokebedi alikuwa nani, watu wa Mungu? Mama yake Musa. Nampenda yule mama. Wanawake wawili wamenifundisha kulea, Yokebedi na mama yake Ben Carson. Mimi hao nimejifunza kwao kitu. Huyu mama Yokebedi alipopata nafasi ya kushika mtoto wake mikononi, hakufanya kosa. Mimi naashumu kwamba alikuwa akimnyonyesha mtoto anamwambia we, We sio Misri, we Mwebrania. Katoto kanacheka akajui. Akimpa chakula, labda alikuwa anamwambia Waebrania wanakula hivi. Labda akimvisha nguo anamwambia Waebrania tunavaa hivi. Kwa miaka 12 mtoto akawa nani? Mwebrania. Hata anaachwa sasa aende kwenye jumba la kifalme, bado akajua yeye ni nani. Hivi sisi tuseme tu ukweli, kwenye hii dunia si tunaona watoto wanapofanikiwa hawakumbuki kwao, si ndio? Kuna watoto hawakumbuki, sivyo? Ilikuwaje huyo ameenda kwenye jumba la kifalme anawakumbuka tena watumwa? Kitu alichoweka mama kichwani akitoki. Hata wewe unakumbuka mambo ya mama yako. Unakumbuka mama yako alichokuwa anakuambia, sikipo bado? Mbona sisi hapa tuambii watoto wetu? Na maneno hayo wafundishe watoto wako, anasema kwa bidii. Kufungamana familia. Familia inayoweza kufungamana ni ile ambayo inaketi chini pamoja, wanajifunza neno la Mungu pamoja. Ina maana Biblia inasema basi walipo wawili au watatu, na mimi niko katikati yao. Ikiwa nyumbani kwenu mnaketi mnazungumza mambo ya Mungu na familia, Mungu anakuwa katikati yenu. Mlifanya hivyo asubuhi, mlifanya hivyo jioni. Nyimbo mnazoweka ni zile za Mungu. Ina maana uwepo wa Mungu unafungamana na ninyi hapo nyumbani kwenu. Mnapotoka, mnapoenda, watoto kokote wanakoenda, mnakuwa mmefungamanishwa na upendo. Moja ya vipengele muhimu vya Biblia ni mtazamo wake kuhusu ulimwengu uliounganishwa na unaojumuisha nyanja zote. Kwa sababu sisi Waadventista wa Sabato tunajitoa kuoanisha mtazamo wetu wa ulimwengu na Biblia. Mtazamo huu kuunganisha na unaojumuisha nyanja zote unaunda moja ya nguzo muhimu kuu kiulimwengu kwa Waadventista. Mtazamo huu unapingana na mtazamo wa dunia unavyoendana nayo. Nilisimama hapa nikasema kuna wanaofanya mahusiano na kanisa, wanaimba, wanahubiri, walimu kama mimi, wana vyeo vyote vitaje unavyovijua, lakini wanafanya mahusiano na kanisa tu, ila uhusiano na huyo Mungu hawana. Hao si ajabu ukiwakuta wanakunywa pombe, uzinzi kidogo, uasherati kidogo, na mengine unayoyajua wewe, yote wanafanya kwa sababu wana mahusiano na kanisa. Ili ufungamanishwe ni ufanye uhusiano na Yesu mwenye kanisa. Fanya mahusiano na Yesu mwenye kanisa. Ukiwaga peke yako unamuwazia nini Yesu? Hivyo huyo ndio wewe sasa. Tunapata msingi halisi ya muunganiko katika mafundisho ya Musa kwa Waisraeli. Haya mafungu niliyosoma. Kuna umoja wa kina na muunganiko katika asili ya Mungu mwenyewe. Mwanadamu ameumbwa na hali ya kuabudu. Ndio maana hata kabla ya injili haijaja, babu zetu walikuwa wanaabudu miungu kwa sababu iko ndani yetu. Ndio maana wewe ukisali tu hivi hivi juu juu, basi ile nafasi ile haitazibika, utaingia kwenye miungu ili uridhike. Ndio maana unaona vitu vingi wanavyofanya watu makanisani ni vitu vya kichawi na vitu vya kiganga, vitu vya waganga wa kienyeji. Halo. Yaani mpaka ushikwe usukumwe, eti hiyo nayo ndio imani. Yesu alimsukumaga nani? Mpaka uende ukakanyage kitu fulani hivi. Hivyo si vitu vya kichawi kabisa, vya kiganga, vitu vya kiganga, kwa sababu hiyo ndio asili ya mwanadamu hiyo. Sasa wewe ukicheza upande huu ulio sahihi utajikuta umezama kule. Sikia, tunajifunza kwamba tunaweza kuweka msingi wa umoja na muunganiko katika asili ya Mungu na asili yetu ya kibinadamu. Zitatupatia muktadha wa mojawapo ya vifungu ambavyo tumesoma. Nawe uketipo, wafundishe watoto wako kwa bidii. Maono ya Mungu ni kwamba tuishi maisha ya familia yaliyounganishwa kiroho, kuunganishwa maneno ya Mungu katika familia zetu. Hiyo ndiyo salama yetu, watu wa Mungu. Hiyo ndiyo salama.
Ni lazima familia iungane kiroho. Na unajua sio rahisi kwa sababu shetani hapendi hicho kitu. Biblia inasema shetani kama simba angurumaye, anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Usimpe nafasi. Mama White nimesoma mahali anasema mwanadamu, sisi wanadamu, sekunde, dakika, saa, hatuko salama pasipo maombi. Nafikiri nilisimama hapa hapa nikasema maana ya kukesha. Maana ya kukesha, umekaa kwenye daladala, uko connected na Mungu, unazungumza na Mungu. Kila mnachofanya umeungana na Mungu. Huko ndio maana ya kukesha. Unalima lakini huku unamuwaza Mungu wako na mnazungumza. Acha yale mambo kwamba lazima upige magoti uombe, sio. Unaweza ukaomba mahali popote. Mimi kuna mahali niliomba huwezi kuamini. Mimi nimewahi kuomba chooni na Mungu amejibu hapo hapo. Najua wa imani nyingine watasema kule najisi, utajua wewe kama najisi. Mimi niliomba, nimeona hali imekuwa mbaya, huyu mtu hapa anakata roho, kulia hapa niliona haiwezekani, siwezi kulia. Niliingia chooni, nililia. Alafu nikamwambia nikirudi kule nikute yameamka, nikute uhai umerudi, nikafuta machozi nikatoka. Omba mahali popote. Unatembea barabarani, watu wanakuona kama uko na wao, lakini wewe unaongea na Mungu wako. Omba mahali popote, huko ndio kuwa connected na Mungu. Mwandishi wa somo hili anasema hivyo. Hata hivyo, lengo la Mungu halikuwa hasa juu ya matokeo ya kiroho. Tunakumbuka habari ya Wafalme wa Kwanza 17. Wafalme wa Kwanza 17 tunakutana na habari ya Elia. Elia na nini? Katika mlima wa Karmeli. Akawaambia wale watu, ikiwa Mungu ndiye Mungu basi mfanye nini? Lakini mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Hayo ndiyo maneno tunapaswa kusema watu wa Mungu. Itoe nyumba yako kumtumikia Mungu. Itoe nyumba yako kumwabudu Mungu. Kitakachotuweka kuwa tofauti ni hicho. Wakulima, kwa sababu mimi ni mkulima. Wakulima wakienda shambani, mnaweza mkawa mnaongozana. Hasa kule vijijini ni kawaida. Sawa eh? Kama mko majirani, mashamba yako karibu, haya twendeni, haya twendeni. Mnaenda zenu shambani. Na kila mtu yuko kwenye shamba lake, analima, hata anaweza asikwambie anapanda nini, si ndio? Lakini kuna siku moja vitaota vyote mlivyopanda. Wewe umepanda nini? Tunapokuwa na familia, kila mtu tunakutana hapa, si ndio? Hatujui kule kwako unapandaga nini, ila vile unavyopanda siku moja vinatoka. Kama umepanda kimwili, vitatoka kimwili. Naomba nikwambie neno gumu jioni ya leo. Watoto huwa hawajuagi kuigiza. Sisi watu wazima tunaigiza. Mimi hapa naweza kuigiza, naigiza kama Mkristo vile, lakini watoto hawaigizi. Wao wanaonesha yote walio nayo moyoni. Na huwa nawaambiaga watu, ukitaka kujua mimi Mkristo, enda katafute wanangu. Wao wanaonesha tabia yote ya mtu. Tabia yote ya mtu iko kwa watoto. Kila unavyopata nafasi, baba ndiye kuhani wa nyumba. Tunasoma Ayubu 1:5. Ayubu aliwapeleka watoto wake madhabahuni asubuhi na jioni wa baba. Niliwaambia jana kwamba Hawa alipokula tunda hakuna kilichotokea mpaka alipokula nani? Mkuu wa nyumba, kiongozi. Mungu anakuangalia kiongozi. Na we mama ambaye ni msaidizi wake, saidia mume wako awe Mkristo. Hiyo ndio salama yako. Haujaenda pale kusaidia kupika ugali, hiyo sio kazi Mungu aliyokupeleka. Mungu hawezi kuniumba mimi hivi eti niende kwa Urio niende nikapike. Hapana. Amenipeleka pale nikamsaidie. Nikamsaidie nini? Moja, nikamsaidie mume wangu kama ana Mungu adumu kuwa naye, adumu kuwa rafiki wa Mungu. Kama hana, Nimsaidie mume wangu amtafute Mungu. Ndio maana mimi nimepelekwa pale kwa Urio. Nikamsaidie nini mume wangu? Nikamsaidie mume wangu kutengeneza uzao bora wenye kumcha Mungu. Hiyo ndio kazi nimepelekea pale. Nikamsaidie Urio nini tena? Nimsaidie mume wangu kuinuka kiuchumi, kwa sababu mimi nimeumbwa nina mikono mingi. Yeye ana hiyo miwili tu inayoonekana. Mimi nina mingi. Hivi wa baba huwa mnajuaga sisi tuna mikono mingi? Tuna mingi sana. Na kuangalia wewe, naangalia watoto wangu, naenda kazini, nafanya kazi ya Mungu. Hivi amshangai yote yanaendaje haya? Niko hapa mimi leo na jana nilienda shamba. Vizuri tu. Si niko huku kwenu huku. Leo na jana nilikuwa shamba. Napiga dawa kwenye ufuta. Vizuri kabisa. Hata mume wangu hajui nafikiri. Yeye anafikiri labda nilishamaliza au sijaenda. Mimi nimeenda shamba lakini niko hapa. Wakati huo huo niko na kazini. Wakati huo huo niko kwa watoto na kwa wajukuu, kote nipo. Mungu ameweka hiyo kwetu. Kwa hiyo ndio maana mimi nikiona mama ambaye hajibebi vizuri ananiumiza moyo, haelewi Mungu alichoweka kwetu. Mungu ametupendelea, ametupa kitu ambacho wanaume hakuwapa. Watoto wako wakipotea ni wewe umetaka wapotee mama. Umepelekwa pale kwenda kusaidia. Umepelekwa pale uende ukakuze, ukatengeneze uzao wa huyo mtu, wa huyo baba. Na huwa nawaambia wanawake, unajua sisi tumetengenezewa wanaume, mnajua hiyo eh? Si wamama fulani walitutengenezea. Tena wengine hata hawakwenda shule, sivyo? Lakini walitutengenezea uzao. Wewe msomi unashindwaje sasa kutengeneza uzao, kumtengenezea mwanamke mwingine na yeye mume? Na wewe baba huyo mke si umetengenezewa wewe na baba fulani? Wewe mbona utengenezi na wewe wake wa wengine? Na wewe tengeneza wanawake ili wenzako waoe kama wewe ulivyooa huyo. Badala yake wewe wa kwako unawalea kama manyanya yatabomoka, kama sijui unalea kama mayai, yani kulea kwa kipumbafu kabisa, sipendi. Toto linapelekwa na begi mpaka kwenye basi, si ndio hivyo? Dada kabeba. Pale anko anapokea. Alafu lenyewe linaenda kukaa. Akirudi dada pia anaenda kupokea. Kuanzia aliposhuka kwenye basi, begi analitupa pale pale, alafu anaanza kuvua nguo moja moja. Wewe dada, huoni nguo, nenda kaokote. Dada haraka sana anaokota. Mama yako alikufanya hivyo, ungekuwa mtu wewe. Wewe ungekuwa mtu. Ungekuwa mtu? Usingekuwa mtu. Hebu kumbuka kidogo, hebu nikupe nafasi kidogo. Hebu kumbuka mama yako alivyokuwa anakufanya. Kama hukuwa mama yake, kama hukuwa mwanae vile, unakumbuka? Ulikuwa ukifanya mchezo unalala njaa kweli, si ndio? Leo hii kuna mama atakubali mtoto wake alale njaa? Subutu. Kwanza huo ugomvi wa baba na mama huo hauishi mpaka kesho kutwa. Mwanangu, ulienda wewe leba. Mama anaamka usiku anaenda kumfichia. Zamani ufichiwi na mtu. Wewe kama ukilinga kula ujue ndio uli hivyo. Jamani wale wa mama, nampenda mama yangu kweli. Nampenda kweli, namuombea Mungu aendelee kumuweka ili afurahie baraka za uzao wake. Wewe vyako viwili vinakushinda, wenzio walizaa 10, 8, sisi tumezaliwa 8 na wote kawaweza. Vizuri, wamenyooka. Vya kwako viwili tu vinakushinda. Hivi kweli lakini? Kwa sababu hakuna muunganiko ule wa kiroho kwetu. Hakuna. Hatukuruhusu muunganiko wa kiroho uwepo. Hatujaruhusu. Na niwaambie kitu. Kule kwa nchi za wenzetu walioendelea, mzazi akizeeka huwa anapelekwa wapi? Ehe. We unaweza kumpeleka mama yako na baba yako? Hapana. Kwa nini? Kwa nini? Ile bondi mlio nayo haiwezekani. Alikulisha, alikubeba mgongoni, si ndio? Sasa hivi kuna mtoto mpaka amekuwa kabisa hajawahi beba mgongoni na mama yake. Wadada wa sasa hawabebi watoto mgongoni, hawabebi. Hii, usipobeba mtoto wako mgongoni, miguu ikae sawa huku, usikie raha. Haubebi mtoto tena. Mimi napenda kubeba, wajukuu wanafaidi. Nilikuwa nabeba wanangu mpaka ananiambia wenzangu wanakuja kucheza, atanicheka nshushe. Vizazi vyetu vinavyoelekea mbele, Mutapelekwa kwenye nyumba za kulelewa wazee, na waambia. Kwa nini? Hakuna muunganiko wa wazazi na watoto siku hizi haupo. Si mnawapeleka boarding bado wachanga? Haya, hiyo bondi mnaitoa wapi? Mtoto si anakuwa mgeni kabisa kwako. Alafu hata hivyo nyumbani, hata wakati wa likizo, mama huyo, mami, mami, toka wewe usinisumbue, nina kazi mimi. Hivyo hivyo. Na baba naye kageukia yake. Halo. Hiyo sio familia, hicho ni kitu kingine. Familia ni lazima muwe na bond. Wale wenye watoto wadogo wa confidence inatengenezwa nyumbani. Mtoto wako mdogo akisema, acha kila kitu msikilize. Sawa eh? Akisema msikilizeni mtoto. Na huko ndiko watoto wanatengenezwa kusimama kama hivi nyumbani. Aya, ehe, hebu sema fungu lako, kitoto kinasema umepatia, hapo fanya hivi. Kwa hiyo mtoto anakuwa na ujasiri. Muunganiko wa familia, lazima familia ziunganike, na haziwezi kuunganika pasipo Mungu, watu wa Mungu. Eliya aliwaambia, chagueni hivi leo, chagueni hivi leo. Kujikita katika ibada, hiyo ndio yote. Walienda, mnakumbuka kile kitu, ibada. Kama kuna kitu kilimuumiza Mungu na kilikuwa kinamkosanisha Mungu na wana wa Israeli ni ibada. Nikikwambia hili neno unaweza usielewe. Mungu hatakushangaa wewe ukifanya dhambi yoyote, ila atakushangaa sana ukiwa na Mungu mwingine. Ibada, kinachounganisha familia ni ibada. Na ndio maana vijana ambao hamjaoa, anza familia na muunganiko na Mungu kwa ndoa takatifu, kwa ndoa ya Kikristo. Ukianza mwenyewe na kona kona, nilisema umeanza na nani hapo? Na lazima akuumize. Nilisema unachukua siafu, unafungua zipu, unawaweka siafu afu unafunga tena zipu. Utajua mwenyewe atakayokupata. Shetani ni kama siafu, hata kupa raha. Salama yako ni Mungu. Unganika na Mungu, mpe ibada Mungu wako. Musa na Eliya walishiriki jukumu hili muhimu sana la unabii. Viongozi hawa wawili wa kibiblia walionyesha nguvu za Mungu kinyume na miungu ya wakati huo. Mnakumbuka? Eliya alikuwa peke yake, si ndio? Maana yeye alifikiri kwamba yuko peke yake. Alafu ibada ile Mungu akajidhihirisha kwamba yeye ndiye Mungu baada ya kukubali sadaka ya nani? Ya Mungu. Na hapa kuna kitu. Ina maana hawa wanaofanyaga ibada za kurukaruka hawajasoma habari za mlima wa Karmeli. Mnakumbuka Eliya aliwaambia nini wale makuhani wale wa Mabaali? Aliwaambia labda Mungu wenu amelala, muamsheni. Biblia inasemaje? Walirukaruka wakajikatakata, si ndio? Hizo ibada leo makanisani hazipo. Kumbe ibada za hivyo sio za Mungu. Walirukaruka wakajikatakata tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu. Na yeye anawasanifu, labda ameenda safari, mwamsheni. Atakuwa amelala Mungu huyo. Wakati Mungu halali, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mungu halali. Msingi wa kibiblia na agizo la mpango wa kurejea madhabahuni. Mpango huu umeundwa ili kufufua ibada binafsi na ya familia. Kinachomkuza mtu, kinachofanya mtu akue kiroho ni ibada yake binafsi na Mungu, ni mahusiano yake na Mungu. Fanyeni ibada kweli nyumbani, lakini upate nafasi peke yako na Mungu wako. Ukija nyumbani kwetu sisi saa 1 kamili ndio ibada. Hata ukibaki peke yako, hiyo ndio ibada. Muda wa ibada ni huo. Baada ya hapo utawala binafsi. Kila mtu utakuta ameinamia vitabu vyake, anaendelea kusoma. Hakikisha unakula. Uko hivyo ulivyo, Kutokana na aina ya vyakula unavyokula. Daktari amesema hapa. Na sisi kiroho tuko hivyo kutokana na vyakula tunavyokula kiroho. Tuna muda mwingi sana wa kuangalia upuuzi, lakini muda na Yesu hatuna. Sikia neno la Mungu linavyosema. Mahali pa kila siku kwa Mungu katika kila moyo na kila kaya, Mungu anataka umpe nafasi. Una lengo la kuwezesha washiriki wa kanisa ili kufufua ibada na kuishi maisha ya wanafunzi. Ili tukue ni lazima tuwe wanafunzi. Na kuwa wanafunzi ni kufanyaje? Halo, nyie ninaowaona hapa, naomba niwaone. Waliosoma lesoni zao kila siku. Si watu tunafanyaga hivi eh? Hebu chukua nafasi kidogo, hata sekunde, hebu jitafakari. Hivi ni kweli unakosa muda wa kujifunza neno la Mungu? Au ni vipaumbele? Ni vipaumbele. Unajua kwa nini? Humu si kila kitu umeweka. Humu ndani si kuna Biblia? Si kuna vitabu vya kiroho humu? Sina mwongozo wa kujifunza lesoni huko humu? Haya, kwa nini hatusomi? Ni vipaumbele. Na hilo jambo linamfurahisha sana shetani, kuleta mikingamo ili sisi tusiweze kuungana na Mungu wetu, maana salama yetu na kushinda dhambi ni sisi kuungana na Mungu. Hivyo tu, hatuwezi kwa nguvu zetu. Bwana Yesu amesema katika Yohana 15:5, sisi pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Hivyo hatuwezi. Na neno la Mungu linasema njoo kwa Yesu kama ulivyo. Mathayo 11:28 na 29. Sote tunahitaji kujua kwamba tunaweza kwenda kwa Yesu tulivyo. Na hapa nimekumbuka kitu, watu wa Mungu, Roho Mtakatifu amenikumbusha kitu. Leo kuna ujanja unaoendelea duniani, hasa kwa watu wanaojiita Wakristo. Ujanja ambao kuungamua ni vigumu. Wakati Yesu anasema njoo kwangu mwenye shida, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sisi tunategemea watu ili watuombee. Umeona huo mtego? Tena kuombewa kwenyewe unaombewa na pesa. Mnakumbuka Yesu alipokata roho, ni nini kilitokea kule hekaluni? Nini kilitokea? Pazia lilipasuka, lilichanika. Lile linalotenganisha patakatifu na papatakatifu. Maana yake ni nini? Unaweza kumwendea Yesu mwenyewe, unaenda kumwendea Mungu mwenyewe. Lakini kuna watu wanakaa hivi mnyonge, anasubiri aende akaombewe, wenzao wanakudanganya, nenda kaombe mwenyewe. Yaani kuombewa si vibaya, lakini haina maana wewe mwenyewe usiombewe. Sasa mimi nakuombea tu, mimi najua dhambi zako mpaka nikuombee niungame kwa niaba yako? Au ndio zile unaenda kutubu? Hapana, nenda mwenyewe kwa Yesu. Na ndio maana Bwana Yesu anatufundisha kwamba yeye ni daraja. Baada ya dhambi katika bustani ya Eden kulikuwa na nini? Na shimo kubwa, hatuwezi kumwendea Mungu tena. Yesu akafanyika kuwa daraja kwa kufa msalabani. Kwa hiyo unapita kwa Yesu, unaenda kwa Baba yako. Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Twende kwa Yesu. Na anatuambia mwenyewe Bwana Yesu ametufundisha jinsi ya kuomba. Anasema mkiomba ombeni Baba yetu. Unajua ukisema Baba anakuwa karibu na wewe, sivyo? Na unajisikia raha kwenda. Ila ukisema Mungu anatisha. Anatisha kabisa, sio? Lakini ukisema Baba unajisikia vizuri kwenda. Unganeni familia. Wale ambao familia zetu zimeshatawanyika, wamekuwa watoto wanajitegemea, bado utandawazi umeturahisishia maisha. Nitapiga simu, utaongea familia nzima. Ni rahisi sana sasa hivi. Watoto waliotawanyika duniani kote kupitia tunawasiliana nao. Hakikisha unaweka program ya kuunganisha watoto wako kiroho. Usijali kwamba ni watu wazima, bado ni watoto wako. Unganeni Kama familia pamoja. Alafu muheshimu Yesu kama Bwana. Mara tu tunapokuja kwa Yesu jinsi tulivyo, lazima tumruhusu Yesu kuwa Bwana wa maisha yetu. Ukweli wa Biblia ni kwamba mwishowe kila mtu atakiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia lile jina lipitalo majina yote, na kila goti lipigwe kwake. Wafilipi 2:9-11. Kutana na Yesu katika neno lake. Unajua ni ajabu sana. Sijui ninyi wenzangu kama mmegundua. Unajua neno la Mungu ni jipya kila siku. Neno hilo hilo ulishawahi lisikia, ukisikia tena ni jipya kabisa. Kutana na Yesu kwenye neno lake. Kubali mzungumze kupitia neno lake. Kutana naye kwenye neno lake. Pata nafasi. Na ili uweze, jilazimishe. Ukijilazimisha, baada ya muda itakuwa ni tabia yako. Kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi. Jepesi kufanya nini? Kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Waibrania 4 fungu la 12 neno la Mungu linasema. Tunahitaji kumwona Yesu kila siku katika neno lake na katika maombi. Huo ndio Ukristo wenyewe. Watu wa Mungu, pia pokea ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Si mnakumbuka tumebatizwa kwa maji? Sasa kuna watu walioga. Yaani alibatizwa kweli, aliingia mule kwenye maji, hakuna badiliko lolote. Kwa hiyo alioga maji. Na Wakristo wengi wameoga. Kwa sababu kama umetoka ni yule yule, sasa si ulioga? Ukirejea mazungumzo ya Nikodemo na Yesu katika Yohana 3, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Sasa kama umebatizwa tu kwa maji na Roho hujabatizwa, ina maana umebaki yule yule wa zamani. Mpiga mke yule yule, anayejibu mume wake vibaya yule yule. Ukiona unamjibu mume wako vibaya vibaya, wewe umeoga. Ndiyo. Kwa sababu kama umezaliwa upya huwezi kufanya hayo mambo. Pokea Roho Mtakatifu. Tuombe Roho Mtakatifu. Kama kuna maombi tunapaswa kuomba ni Roho Mtakatifu. Ndio maana nikawakumbusha, acha kuombaomba vitu. Hivyo ni minor things. Kwa nini uombe vitu vidogo vidogo? Mungu nijalie ninunue gari. Unaomba gari tena? Vitu vidogo hivyo. Omba ufanyike kuwa mtoto wa Mungu. Maana vyote si vya baba yako. Biblia inasema hivi, wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Hicho unachokiwaza kama chema Bwana atakupatia. Shughulika, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo 6:33. Wafanye wengine pia kuwa wanafunzi. Lakini pia penda familia yako kwa kujinyima. Wow. Penda familia yako namna gani? Kwa kujinyima. Ipende familia yako kwa kujinyima. Penda familia yako kwa kujinyima. Jinyime kwa maana kwamba umechoka, lakini lazima ibada ifanyike nyumbani. Huko ndio kuipenda familia yako. Baba, usingizi unakulemea kabisa, lakini unakumbuka kwamba una familia. Amka. Zungumza na Mungu juu ya familia yako. Jinyime. Hapo ndipo utafanikiwa. Uishi utume aliokupa Mungu. Bwana Yesu anasema waziwazi kwamba wito wake ulikuwa ni kuhudumia wengine. Wito wetu wa kumfuata Yesu unatuhuisha kufanya kazi yake. Kila mmoja amepewa roho, amepewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana. Umepewa nini? Kama ni uimbaji, imba. Jamani, wewe saa nyingine umepewa tu kuimba, lakini unaringa. Ndio maana utanyang'anywa, anapewa mwingine. Chochote Mungu alichoweka ndani yako ili umtumikie, kifanye kwa nguvu. Siku moja utakuwa hupo. Nakumbuka nikiwa zamani, miaka nikiwa msichana, niliwahi kujiambia mimi sitaki kufa kama mpumbavu.
Sijui hata niliwaza nini. Yaani sitaki kusema, yani niliwaza kwamba sitaki nikifa. Yaani unajua kuna mtu anakufa mtaani alafu hakuna mtu anajua kama alikufa. Baada ya kutoka malaloni mkirudi kashasahaulika. Mimi sitaki, nilisema sitaki. Unaimba kwaya, imba, ukifa watu wajue kwamba ile sauti ya kwanza haipo. Ile sauti ya tatu haipo. Lile bezi lile halipo kwenye hii kwaya. Fanya uzee wa kanisa mpaka ijulikane kwamba hakuna mzee kama wewe. Fanya ushemasi, hakuna shemasi kama wewe. Unajituma kila kitu mwenyewe. Kwa kutambua hilo, kanisa letu la Waadventista wa Sabato lina programu nzuri sana kwa ajili ya malezi. Na hivyo lina programu, lina miongozo ya watoto kuanzia walioko tumboni kujifunza Biblia. Wazazi wengi hapo hawaelewi. Mtu nakuta tumbo limekuwa huku mbele kabisa akitembea hivi, anang'ang'ana kwa watu wazima wakati ana darasa lake la mtoto. Peleka watoto, wanunulieni watoto vitabu vyao, lesoni zao, miongozo yao ya kujifunzia Biblia. Na sasa mnajua madarasa namna yalivyogawanywa, lakini si hivyo tu. Sasa hata wale watoto wa 0 mpaka ngapi wanasali wenyewe? Yes, peleka mtoto wako kule. Baba na mama, peaneni zamu. Sabato hii baba utaenda na mtoto. Nyingine unaenda sasa nawe nani? Lakini mara nyingi makanisa mengine ukienda kule ukuti baba hata huyu. Utafikiri wale watoto wa mama wale wamejipa wenyewe. Hiyo miongozo ndio inayofanya watoto hao waunganike na Mungu. Jana mwali wangu alinipigia simu, alinifurahisha sana hata akisikia huko. Aliniambia, mama, kitu kimetokea hapa cha ajabu. Nini? Mtoto wao wa kwanza ana miaka 2 na miezi 8. Eti yeye ndio aliwafundisha lesoni. Yeye ndiye alifundisha mwongozo wa kujifunza Biblia. Alafu yule wa mwaka na miezi 8 yeye alileta wimbo. Wimbo anauimba vizuri. Mama mtu akasema, mimi nilibidi niombe, tumemaliza ibada, maana baba alikuwa safari. Anasema alishika lesoni yao, alafu anafungua, anawaambia, jua, Mungu umba, nyota, maji. Aliwafundisha vizuri tu. Halo, muunganiko. Watoto wako hata wanapoondoka wana muunganiko na familia hii hapa nyumbani. Na hamwezi mkaunganika tu hivi hivi kimwili pasipokuwa na kuunganika kiroho, watu wa Mungu. Somo letu la leo ni muunganiko, ni muunganiko. Na katika hiyo miongozo ambayo nimeisema, watoto wetu wanajifunza ile misingi yetu 28. Wanajifunza Waadventista wa Sabato wanavyoamini. Huko ndani watajifunza mambo ya neema, watajifunza ujenzi wa tabia, na hivyo watajengeka tabia, lakini pia utume wetu ulimwenguni pamoja na wanafunzi wenyewe. Watu wa Mungu, ni lazima kama familia tuunganike kiroho. Tukiunganika hivi kiroho na Baba wa mbinguni, baba na mama na watoto wetu, shetani huwa anakosa mahali pa kupenya. Hata anapopenya, anapenya kwa shida. Kwa nini? Kwa sababu tulisoma fungu hapa Zaburi 125. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Amina.
Muunganiko katika Mungu, muunganiko katika familia. Bwana aweze kutubariki kwa somo hili la leo na litusaidie katika kutafakari usiku wa leo. Tunapomaliza somo letu, tunaomba fadhili wimbo wetu mkuu, Kuwa na Yesu Nyumbani. Tusimame tuimbe kwa furaha, alafu tutakuwa tunahitimisha kipindi chetu. Asante sana Mwalimu Urio.
Bwana Yesu nyumbani, furaha nyingi, Furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya mama, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya mama, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi.
Kwa upendeleo wa pekee naomba leo tubarikiwe na mzee Mwaka aweze kutukabidhi kwa Mungu. Karibu mzee wetu.
Tuombe. Mungu wetu, asante kwa nafasi hii nzuri, kwa somo zuri ambayo tumejifunza la afya na mambo ya familia. Asante kwa kuwawezesha waliotupa hizo mada. Tunatawanyika jioni hii, kila mmoja mfikishe salama. Katika Kristo tunaomba, amen.
Amina. Asanteni sana, namkaribisha mzee wa kanisa na mwenyekiti wa Kaya na Familia kwa ajili ya matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe wote kwa kuweza kufika jioni ya leo, na hata wale ambao wameendelea kutufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, Mungu azidi kuwabariki huko walipo. Basi ndio mwisho wa program zetu jioni ya leo. Mungu aendelee kutuongoza na kutufikisha nyumbani salama, na kesho tutaanza hapa jioni kwa somo la afya, kisha tutaendelea na somo la familia. Basi Mungu na atubariki, atuongoze tunaporejea majumbani tuweze kufika salama. Muwe na usiku mwema. Basi fundi mitambo atatuongoza tutapokuwa tukitawanyika. Muwe na usiku mwema.